Tunaona wanaomba radhi au wanaomba msamaha. Sasa nikiwa kama malaika wa Simba ninajiuliza maswali, kitu ambacho mimi kilichonikwaza na kuniboa na kimeniumiza mpaka sasa hivi na moto kuzungumza, niseme tu kweli, ndugu mwandishi wa habari, yaani kwamba hili dukuduku lilikuwa linani, yaani kwamba linanifurukuta linanifurukuta linanifurukuta, yani linanitokota linanitokota, ni bora umekuja mwandishi, niseme
Sema.
Niseme.
Sema.
Wao kile kikundi baadaye wanasema kwamba wanaomba radhi, lakini kwa sababu walisikiliza upande mmoja, upande wa pili hawakusikiliza, ulikuwa mgumu kupatikana. Hicho kikundi, hawa watu ambao waliongea hawana hata kadi ya wanachama wa klabu ya Simba. Maajabu! Yaani baba mwenye watoto ana uchungu na watoto, alafu yule baba anaye tu baba bahati mbaya, yeye ndio mwenye uchungu wa watoto, lakini bado wakaendelea kujimambafaya kujitama kwapa, wakasema kwamba tunaomba radhi, tunaomba msamaha, tuliteleza, lakini pia maana kutokana kwa sababu interview yetu press yetu ili kwamba tulisimamisha nchi, lakini pia tulisimamisha Afrika mzima. Kile kikundi ni kweli ni kikundi cha wauni. Kile kikundi ni kweli ni kikundi cha wauni. Tanzania ipi wao wameisimamisha? Afrika ipi wao wamesimamisha? Ndugu mwandishi, niwaambie waache sifa, wapunguze sifa. Sifa sio nzuri,
Nenda kwa
si eh? Sifa sio nzuri, lakini kibaya zaidi, Magoli, mwenyekiti wa upande wa bodi ya wakurugenzi, baada ya tukio aliandika barua mzito sana, akaiposti kwenye klabu, akasema kwamba akaagiza jeshi la polisi wale wote ambao walioongea utumbo utumbo wakamate mara moja, watiwe ndani. Lakini cha kushangaza mpaka leo ninavyoongea wako mtaani wanazurura. Lakini mwenyekiti mwenye dhamana ya klabu ya Simba yeye Haji aliposti video yake akiwa Mangungu anakimbia kutoka kwenye uwanja baada ya mechi kumalizika, na ile mechi ya Atletico, mechi ya klabu bingwa ya Atletico, tumefungwa pale goli moja. Mangungu anatokea mlango, alafu mlango wa mlango wa uwani anakimbia, Haji akamrekodi akamposti. Haji hajachukua hata masaa 12. Maskini ya Mungu, Haji Mangungu akaagiza akamatwe, na kweli Haji akakamatwa, akalala lumande, ametoka siku ya pili yake. Lakini mbona hawa mpaka leo wako mtaani wanazurura? Mangungu, wewe unatudhihirisha kabisa kwamba wewe hawa vijana uliwatuma, maana usingewatuma mpaka leo hii ninaamini ningesikia kabisa taarifa ndani kwamba hawa vijana wote ambao wameidhalilisha nembo ya Simba, wameidhalilisha au wamedhalilisha mwekezaji Mo Dewji, hawa mpaka sasa hivi ningeona tayari wako kule selo, lakini mpaka sasa hivi wako mtaani na wanazungumza maneno ya kifedhuli, wanazungumza maneno ya kujigamba mtaani. Kwa nini Mangungu hujachukua action kama kweli Mangungu ili swala hujahusika? Na ndio maana watu tunaona wewe Mangungu, wewe ndio lisoso haya mambo yote. Magoli, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, fanyeni mchakato haraka iwezekanavyo. Hawa watu ambao wamemtukana mwekezaji, hawa watu wakamatwe, wawekwe ndani, wawekwe ndani. Alafu wakiwekwa ndani watasema ni nani hawa watu, ni nani ambaye aliwatuma. Ila bila kufinywa hawa hawatasema, na bado watakuwa ni wajeuri. Wao ndani, watoke ndani. Kama ni Haji amewekwa ndani, wao wake ndani. Kwa hiyo niwaombe Magoli, mwenyekiti wetu, bodi ya wakurugenzi, na Mangungu, kama Mangungu usikini swala, tunahitaji hao watu Waliozungumza kusema kwamba wao sijui Mo aondoke, wakamatwe wakae ndani ili mradi waseme ni nani aliyoagiza. Hilo ndio itakuwa ni jambo ambalo kwa Mangungu kidogo itakusaidia, lakini la hasha, sisi watoto tunajua kwa Mangungu wewe ni miongoni mwa hao vijana na wewe ndio uliwatuma.
Shukrani sana.
Sitaki huyo.
Shida nini sasa?
Shukrani ya nini?
Kwa hiyo tuliyoyaongea.
Siwezi kushukuru mpaka ni, yaani mimi sasa kuniambia shukrani mpaka nisikie wameshakamatwa wako ndani. Yaani unajua wako ndani. Wale wote ambao wenye vihelehele, viselesele, wenye tamaa vya visenti vidogo vidogo, wale wote wanapaswa nisikie wako ndani. Mimi nitasema naam, kweli sasa uongozi wangu wa Simba uko strong, uongozi umekamilika. Lakini wasipowekwa ndani Simba, nitaona viongozi wale wote wale vijana wanawaogopa, na Simba wana msimamo.
Shukrani sana.
Sitaki shukrani yako.